Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania imewakamata watu 72 akiwemo raia wa Komoro anayefahamika kwa jina Ahmed Bakari Abdau kwa tuhuma za kuhusika na usafirishaji wa dawa mpya ya kulevya inayoitwa MDPV. Mamlaka hiyo inasema aina hiyo ya dawa za haramu ni hatari zaidi na imekuwa ikiuzwa kwa njia ya intaneti na kusafirishwa na kampuni za usafirishaji vifurushi. Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Mikoa ya Tabora, Shinyanga, Iringa, Mbeya, Arusha na Dar es Salaam kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na wakala wa misitu Tanzania. Jijini Dar es Salaam, kilogramu 4.623 za dawa mpya aina ya methylene dioxypyrovalerone zimekamatwa zikisafirishwa na Ahmed Abdu, raia wa Komoro. Watuhumiwa wengine 72 wanashikiliwa kwa kuhusika.
Umeona ni ujanja ambao unatumika na hao wasafirishaji wa dawa za kulevya, na huyu Mkomoro tumemkamata hapa jijini Dar es Salaam. Hizi dawa anaagiza kwa njia ya mtandao, zinakuja kwa njia ya vifurushi, akipokea ndo anaanza kuzisambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini bahati nzuri tuliweza kubaini hii mbinu mapema na tumemkamata na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa.
Methylene dioxypyrovalerone, dawa hii mpya inatajwa kuwa hatari zaidi kutokana na kuongezwa nguvu ya kilevi inayozidi methamphetamine, cocaine na heroin.
Hizi dawa mpya zinazozalishwa sasa hivi zina kemikali kali ambazo inaathiri moja kwa moja ubongo na athari zake ni kubwa kuliko hata zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika awali, na matibabu yake bado hajaweza kubainika.
Mamlaka imekamata zaidi ya kilogramu 54,000 za dawa za kulevya za mashambani na viwandani pamoja na kuteketeza ekari 262 za mashamba ya bangi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukitoka Tanzania ni kwamba chama cha uendeshaji bodaboda katika eneo la Emali kwenye kaunti ya Makueni kinavitaka vitengo